Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na mtangazaji wa michezo Juma Ayo. Yako mengi ya kuzungumza, lakini sisi tutazungumza machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Kubwa zaidi ni Young Africans kutambulisha jezi zao mpya za michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Naitwa Betha Mswaga, dada B, nyuma ya kamera ipo hapo Dauda, director wa kimataifa. Juma Ayo, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo mazuri, niko vizuri kabisa.
Uko vyema? Kwa mara ya kwanza unajua napata nafasi ya kukuhoji leo.
Hivi ni mara ya kwanza eh?
Tangu tumefahamiana, hii ni mara yangu ya kwanza na kuhoji.
Kwa nini hauniojigi mimi?
Unakuwa ni mtu wa mitikasi mingi.
Eh.
Mara huku huku.
Wewe ndo labda uko selective, labda kuna watu unawataka, sio mimi.
Kwa nini mbona nimekufuata sasa?
Labda kwa utaratibu wa kazi, labda wewe ukupanga, lakini kama umekuja karibu nimefurahi.
Nimefurahi sana ndugu yangu.
Mimi sana sana.
Kitambo.
Mimi nimekufahamu bado ukiwa ni mdogo kabisa.
Mdogo sana.
Mdogo sana, lakini sasa hivi umekuwa na hata kikazi pia, kazi zako pia ni nzuri. Sasa hivi ni Dada B naona wanakuita hivyo, lakini haukuwa Dada B wakati huo.
Mimi bwana, kama watu hawafahamu, mimi katika watu ambao wakiniambia bwana Betha umebadilika, mimi huyu ndo nitaamini kwa sababu ni mtu ambaye ameniona nikiwa hapa sifuri kabisa. Kwa hiyo akiniambia umebadilika,
Nilikuwa nakuona wakati ule unataka kuwa kama watu wa nje nje hivi, uko mbali mbali hivi lakini sasa hivi nakuona kazi yako ni nzuri, umebadilika hata kwenye kazi.
wa nje wapi? Sawa sawa, shukrani.
Umekuwa pia. Kwa hiyo hiyo ni nzuri kwa mtangazaji miongoni mwa mabinti ambao watafika mbali na wanafanya kazi nzuri ni wewe. Kuna vitu ukivipunguza tu basi tutaongea nje nyuma ya microphone, off mic.
Vipi Juma? Sawa, Juma Ayo, nimepitia kwenye page yako ya Instagram. Kwanza nianze na hili la jezi za Young Africans. Jezi za Young Africans za msimu huu kimataifa unazizungumziaje?
Jezi mbaya. Jezi za msimu huu za kimataifa ni mbaya. Unajua mimi nimekuwa nikigombana na watu kwa sababu nawaambia ukweli.
Kweli.
Na lazima useme ukweli ili uwe huru. Jezi ni mbaya, mbaya mno. Na huwezi kufanya kitu chochote ili zionekane nzuri.
Ndio.
Kwa hata ukijitahidi kuonekana unasema ni nzuri, unaonekana wewe ni mtu mnafiki.
Unaonekana mnafiki.
Na nadhani pia hata viongozi wa Yanga sasa wanaanza kuelewa kwamba hizo ni kazi za watu. Wakati wa kina Sheria Ngoi wako pale, watu walikuwa wanaona kama wanapoteza muda. Lakini sasa hivi ukiangalia kinachofanyika pale, ndio unagundua kumbe Sheria alikuwa amesaidia vitu vingi.
Okay. Kilichonishangaza zaidi ama kilicho sijui niiwekaje, lakini ile kufananisha jezi ya Young Africans na kama vizibao vya hoteli za Kihindi, ile ndio iliwachosha watu wengi Juma.
Yale mapunjab, sijui punjab za Kihindi, unajua mimi nilishangaa.
Uliangalia nini?
No, haiwezekani hapa mbele ya jezi, quality ya jezi ya material kwa kuiona unaona ni quality nzuri sana. Mpaka kwa haraka haraka nikawa nataka kuiona Mamelodi Sundowns, nikawa nataka kuiona Brazil ya 2000 ile, rangi imekolea vizuri, alafu Yanga kwa kutaka kuharibu sasa kwamba okay, quality ni nzuri, acha tuharibu, wakatengeneza mchoro kutoka hapa.
Okay.
Of course kwa haraka haraka ukianza kuiona nilikuwa nafikiri labda kuna kitu Boeli amefunika, kwamba labda kuna kitu anakifunika mbele watu wasione. It's like sanduku fulani la maoni kwamba okay, limepita hivi, limekuja hapa, hapa chini limetengenezwa hivi. That was bad, yani poor kwa club kubwa kama Yanga. At least kama kulikuwa kunatakiwa kuonekana ni jambo zuri, kile kimchirizi kwenye jezi ya njano ingenyoka kuja chini.
Ya njano.
Ushaona jezi za Liverpool, yeah, of course nyeupe ile imepita kwenye nyekundu kuja mpaka chini.
Yeah, nafahamu. Mpaka chini.
Kwa hiyo huwezi kuona kama kuna muonekano wa kitu kilichowekwa hapa, lakini kitendo cha mstari kwenda ukapita tena huku ukapita hapa, tayari unaiondoa kwenye jezi ya kuchezea.
Okay.
Yaani ile kama SportPesa isingekuwepo, unaweza ukaandika jina la hoteli yako.
Jina la hoteli ya Kihindi sasa.
Hoteli yote Kihindi pale, na watu wakawa wanafikiri ni wahudumu wamevaa nani ya nani, kwa hiyo na afro yao fulani mbele, so it was not good.
Okay.
Yani hiyo ni naongelea tu hiyo jezi ambayo watu wengi wameiongelea. Mwisho wa siku watu wanaweza kununua jezi kwa sababu ya loyalty ya watu na timu zao, lakini muonekano, unajua Watanzania wanapenda vitu vinavyoonekana vizuri.
Vinavyoonekana vizuri.
Very poor.
Okay. Na vipi kwenye mtindo sasa wa rangi, kwa sababu kuna ile rangi ya chocolate ile Young Africans sasa hivi ni kama inatoka kwenye uhalisia wake wa rangi, ni soko letu ndo linataka hivyo?
Walishatoka kwenye uhalisia siku nyingi wa rangi. Wakati fulani walivoleta gold fulani wakasema sijui ni nini, ni njano. Kuna moja ilikuwa inafanana na yale mamijusi kafiri, yale yanakaa kwenye miamba.
Unaona?
Kafiri tena.
Lakini hapa katikati wakarudi kwenye ule kijani. That was pure. Ukiangalia kijani, of course tuliisema kutokana na designing, lakini ule ukijani ndio ule ukijani wa Yanga Afrika. That was superb, nice. Njano, unaona njano kama hata ile ya jana, of course safi. Third kit kidogo ndo bado hawasomeki wanataka nini kwenye, of course sio mbaya, lakini home and away kit hapo katikati wanataka kurudi kwenye rangi zao, lakini tena naona wanataka tena kutoka, kwa sababu ukiangalia huu kijani ambao unaonekana jana na wenyewe ni kama kuna michirizi imewekewa sana, wamedariz, lakini pia naona kuna kamng'ao, naona kama yani kama zile tai za necktie fulani hivi niliziona zamani sana, yani kama za maharusi fulani hivi, unaona.
Unataka kitu gani? Kama tai hapa. Tai.
Lakini pia ni kama satin fulani, yani kama kuna kamng'ao ambao unataka kupoteza ule uhalisia wa kijani. Unaona hii kijani ambao wanatumia sasa hivi, of course designing haikuwa sawa, lakini kwenye term ya rangi ilikuwa ndo kijani kibichi kile kilichong'aa kinacho, yani at least sasa unaonekana, ulikuwa ukiziangalia zile na nguo zile za wajumbe walizokuwa wanapiga kura zilikuwa zinafanana, unasema zinashabiana, kwa unasema okay, hii ndio kijani ya Yanga Afrika ambayo tulikuwa tunafahamu siku nyingi.
Kijani kibichi. Okay, tunashabihiana.
Lakini wanahitaji kuwa na designer, na designer wanatazama mbali.
Designer.
Kuna wakati of course hata sheria tulikuwa tunamkosoa, lakini ule ukosoaji kama watu walikuwa wanakosoa labda ni ukosoaji wa kutafuta dosari tu, ama mtu ni shabiki wa Simba anataka kutia dosari jambo, lakini perfection alichokuwa anakifanya ni almost 80%.
Yeah. Tia dosari.
Kwa hiyo lazima ufikirie, na ukiangalia kwa safari hii Yanga wametoa jezi sampuli tatu.
Tatu.
Maana yake hata wao hawaamini kama wanachokitoa kinaeleweka. Kwa maana yake hata hii ya kimataifa usije ukashangaa wakaleta tena nyingine.
Na nyingine.
Of course kama ya ligi walileta nyingine, maana yake watu wakupokea sawa sawa. Kwa hata kama sio sheria, lakini naamini tunaweza tukawa na sheria wengine ambao wanafanya kazi nzuri, wanaweza kapewa hiyo tenda ya kudesign na kufikiria jezi za club kubwa kama Yanga, na akawa na present kwenye uongozi, wanaangalia, wanakubaliana kwa pamoja, inaanza kutengenezwa. Yanga wanapokwenda msimu kabla msimu ujao kuanza, labda msimu wanamalizia mechi zile za mwishoni mwishoni mwezi Mei pale, Yanga wanaweza kuwa wanaanza kutambulisha jezi za msimu unaofuata kwamba zitakuwa hivi, wanaweza wakawavalisha hata kwenye kombe la CRDB kama timu imeingia final. Club itavaa jezi, ni club ni wachezaji tu. Watu wataona kwamba hizi ndio jezi zitakuwa za msimu unaofuata, watu wanakuwa na demand ya kuja kuzitafuta. Lakini hapa mpaka uwe na designer, huwezi kuwa na mtu ambaye, kwa sababu hizi jezi za sasa hivi inawezekana kama mtu alikaa tu usiku asubuhi akaamka akawaletea watu ya kujiandaa kwamba okay, kwa sababu tunahitaji kuwa na jezi za kimataifa tunaleta.
Hakujiandaa.
Muda ni mfupi, watu wamekuja na jezi, unaona ni kaosh, kama kaosh. Ndio maana jana mimi nilishauri kama watampata designer, hatutashangaa Yanga wakija na jezi zina vishikizo kama hizo zilikuwa
Vishikizo. Kwani tuonyeshe kuja nazo? Zile za sheria kuwa kuna kishikizo kimoja hapo
sasa zitakuwa full 9, vishikizo 9 kama unafungua na kuvaa.
Yaani kama hii shati au? Hiyo ni jezi.
Sasa kama zimeanza kuwa vile, kama zimeanza kuwa na nani hapa afro na hapa mbele, sehemu zisiwe na vishikizo.
Hivi Juma, ubora wa jezi za Yanga ama muonekano wa jezi za Yanga unaupima kwa kutoka kupitia timu pinzani, ubora wa timu pinzani wa jezi, ama unapima kwa kuangalia kitu gani?
No. Kwanza unaangalia zilizokuwa zimeshatengenezwa kwanza kabla ya kumwangalia mpinzani, kwa sababu tukisema tuangalie Simba, Simba hawajatoa jezi, sio? Labda wakitoa tu sawa, lakini bado unapima ubora wa hicho kitu na kilichofanyika kwenye the same team. Unaelewa kwamba okay, mwaka huu ametengeneza jezi mbili na hii ya jana unapima. Mwaka jana walikuwa na jezi, miaka miwili iliyopita walikuwa na design ya namna gani ya jezi. Are they improving ama wanarudi ambako, kwa sababu hizo jezi zilizotengenezwa sasa hivi tulitarajia Yanga wazitengeneze wakati ule wa Yanga wa bakuli, kwamba kukuwepo na issue yoyote kwamba zinatengenezwa tu, lakini recently Yanga ni timu kubwa, wametoa mchezaji bora, wamefunga goli bora. Yanga ni timu ambayo iko well marketed kwa sasa hivi kwenye soko.
Ni kweli, sahihi.
Sasa kama hapo katikati walikuwa na the best, alafu sasa hivi tunaanza kukosoa, na hata sio sisi tu wachambuzi, mimi naweza kusema labda huyu mtu ananongwa. No, no, no. Hata mashabiki wao, kuna shabiki mwingine anashindwa kutetea kwa sababu anaona hapa ni Na jana nilikuwa na mtu ananiambia, bwana huyu designer nikimjua namkimbiza saa moja, yani ni kukimbia na ni shabiki wa Yanga kabisa kindakindaki.
Hata mashabiki hakutetei. Huyo shabiki sasa wa Yanga. Na ni maarufu eh?
Of course anajulikana.
Okay.
Sasa lakini ukiangalia huko kwenye klabu watarudi watasema nzuri kwa sababu ya loyalty yao na club, lakini ndani ya moyo wake sasa hivi akibaki chumbani kwake akiangalia anasema hapana. Hii niingie nayo jikoni.
Hapa pazito.
So I think wanahitaji kurudi kule katikati walikopakimbia. Na unajua hata sheria alivyoondoka tu kupewa maelezo ambayo alikuwa full kwamba huyu mtu ameondoka kwa sababu moja mbili tatu, wanayo room ya kurudi kumtafuta kama kukuwepo na shida kubwa. Lakini kama wanaamini wanaweza kuwa na Ngoi mwingine, watafute mtu special ambaye atakuwa kazi yake ni kuzibrand na kutengeneza hizi jezi za Yanga kila msimu, aumize kichwa mpaka kuna wakati Ngoi alisema mpaka 2027 wameshafikiria jezi za Yanga zitakuwa namna gani.
Nakumbuka vizuri.
Of course that is, hiyo ni kazi ya watu, watu wanafanyia kazi. Yeah.
Sawa, hivi nikisema urate ubunifu uliofanyika sasa hivi kwenye 10 over 10 unatoa asilimia ngapi?
Kwa sababu mwanzo nilianza kusema mbaya, ninawapa ya 2.
Haya, 2 ya 10
Yes. Sasa nishasema mbaya, nitoe tena 7 jamani. 7 kwenye rate ya 10 ni nyingi.
ni nyingi mno.
Yes, 2.
Okay, sawa.
Yeah.
Turejee sasa kwenye mchezo wao ambao wanakwenda kucheza pale visiwani Zanzibar. Ali anasema kundi lao ni kundi la kifo kama ambavyo wengi wanasema. Ni kweli Juma Ayo, kwa experience yako na kushuhudia mechi za namna hii?
Kundi ni la kifo, lakini sasa unajua ukijiandaa sana na kifo unakufa kweli. Lakini kama unaamini kwamba kifo sio kitu cha kujiandaa nacho kwa kiwango hicho, unatakiwa tu uamini kwamba utakufa, unaweza ukatoboa ukakaa muda mrefu zaidi. Wasiwe na uoga wa kundi. Mimi I believe kwamba kundi ni gumu kimtazamo, yes, kwenye makaratasi, lakini football is not only tu kwenye makaratasi. Unaweza ukapanga kikosi, lakini kinachotokea kwenye kikosi ni vitu vingine kabisa. No one knows kwamba Yanga kwenye kundi hilo wanaweza kamaliza nafasi gani. Unaelewa eh? Lakini pia wako na timu, mfano uko na Ahly ambaye wote tunakubaliana kwamba safari hii hata trend yao ya matokeo sio kama Ahly ya miaka miwili mitatu iliyopita, sio? Kwa kuna wakati hizi timu zingine pia zina struggle, lakini haiondoi ukubwa wa hizo timu, kwamba bado Ahly ni timu kubwa, FAR Rabat ni timu kubwa, of course uwekezaji wao ni mkubwa. Sasa football ina mambo mengi wakati mwingine ambayo wakati mwingine sisi tunaangalia tu kwenye eneo la kwenda kutafuta matokeo, lakini ikawa na mambo mengi nje ya hapo, unavyowekeza, unavyojiandaa kwa ajili ya mashindano. Na mimi nimesafiri kwenye mashindano haya ya Afrika, wakati mwingine hauhitaji tu kuwa well kwenye pitch, unahitaji kujiandaa properly, kuanzia unavyotengeneza safari yako, unavyokwenda kupambana na hiyo team. Yaani kuna mambo mengi kwenye African football ambayo sisi bado tuko nyuma, si kama wenzetu, ambapo wenzetu wanaangalia preparation kwamba namna gani timu imeko well prepared kwa ajili ya kucheza. Kwa sisi hapa kuna wakati unapoteza mechi si kwa sababu una timu nzuri tu ama timu mbaya. Kuna wakati unapoteza mechi kwa sababu ulichelewa kufika kutokana na logistic, kwa sababu marefa wameleta nongwa, na hawa marefa wengi tu, kuna marefa wengi wamewahi kuingia kwenye kashfa za hapa na pale za kuumiza timu nyingi. Mimi nimewahi kusafiri na Yanga kwenda kwa South Africa na Mamelodi pale, tuliona kilichotokea pale. Sio kwamba Mamelodi walisonga mbele kwa sababu they are better kuliko Yanga, lakini kuna mambo yalifanyika kule ambayo sisi wengine tuliona kwa macho yetu. Kwa hiyo nikirudi kwenye mchezo, nadhani hii mechi ya kwanza itatupa picha. Ni ngumu kutabiri, ni ngumu kusema direct, lakini hii mechi itatuambia kwamba mabadiliko ambayo Yanga wameyafanya kwa muda mfupi ya kumleta coach, haya mabadiliko yamefanyika mpaka kiufundi, namna ambavyo watashinda, watacheza huo mchezo kwa ajili ya kushinda, ama wakifungwa pia tutaona performance ya team. Lakini I believe pamoja na ugumu wa hili kundi, Yanga miaka hii miwili waliokwenda kwenye mashindano haya tena kwa kucheza na kufanya vizuri, I believe bado Yanga ni mimi siwezi kuwaweka kama top favorite kwenye kundi, lakini sitaki kuamini kama Yanga watashindwa kabisa kuvuka kwenye kundi. Hata kama Ahly atakuwa ni favorite kwa sababu ya ubora wao na history yao, lakini hii nafasi ya FAR Rabat na waingiza na Yanga kwamba Yanga wanaweza kucompete na kama watapata matokeo kwenye mechi ya kwanza, kwa sababu mathalan tukisema Yanga wakishinda mechi ya kwanza, haijalishi watachezaji wakapata 3 point, na kumbuke hii ni group stage. Group stage unacheza strategically kabisa kupata points huku ukiwa unatengeneza timu yako kucheza vizuri. Wakipata point 3 kwenye mechi hii, basi watakuwa na mechi 2 nyumbani ambazo wanatakiwa wapate pia point 3, na hizo timu ambazo watakuwa wamebakiza mechi nazo wana uwezo wa kupata pia point 3 Dar es Salaam hapa Tanzania. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni wao kuplan vizuri, japo kabla hawajacheza mechi wote tumeiona Yanga wanaonekana kama bado wanajitengeneza, hawajajipata, lakini kuna wakati tumewahi kuona Liverpool ambayo ina struggle kwenye mechi za nyumbani kwenye ligi ya EPL, lakini anapokuja kwenye UEFA yule pale yuko final anachukua kombe. Haya ni mashindano na hii ni ligi. Tumeona Yanga kwenye ligi, wakati wanaanza mashindano tuliwaona wakaja kwenye ligi, lakini kuna mabadiliko ambayo yalionekana yanakwenda, wanasogea. Je, haya mabadiliko yatakuja kwenye mechi ya Jumamosi? Sasa mechi ya Jumamosi ukirudi, Ukirudi ukiniuliza kwanza kwenye hili kundi unaiona nafasi ya Yanga, nitakujibu vizuri tena, sio kwa kuzunguka. Nitakwambia hawa wajiandae na ligi tu. Hapa wanasindikiza, wataburuza mkia, sio mchongo wao.
Mchongo wao.
Au hapa nitakwambia no, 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 hii team wamebakiza vitu fulani tu, kundi hili linawezekana kupita. Lakini recently ni ngumu kuwahukumu direct kwa sababu sasa wanaanza makundi. Makundi ni plan ambavyo unacheza ili uweze kutoboa kwenye makundi, sio ulicheza vipi, ulishinda vipi.
Ulishindaje?
Yes.
Sawa sawa. Ipi tathmini yako kwa Simba na Yanga kwenye hatua hizi?
Nilisema mwanzo kwamba kuna kazi kubwa inapaswa kufanyika. Kwa nilivyoona mechi zao za kwanza kabisa kwenye preliminary round, na walifanyia hayo mabadiliko. Yanga waliondoa coach, moja ya kilio changu kikubwa mwanzo. Simba sikuwa na kilio sana na coach moja kwa moja, lakini nilikuwa naona kwamba ana kitu cha ziada ambacho anapaswa kufanya. Na kocha akaondoka, akaja kocha mwingine. Hayo mabadiliko tu kwenye eneo la kiufundi tayari ananipa mtazamo mapya kwamba no, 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 sitaki tena kuwahukumu direct kama nilivyoanza mwanzo. Mwanzo nilisema hizi timu hazitovuka makundi.
Ulisema tena zote nne.
Yes, zote nne. Singida wao sitaki kuwa rate sana kwa sababu wana wachezaji wazuri lakini hawana experience ya mashindano. Wanakwenda tuwape muda. Wakishindwa sawa, wakishinda
Hayo, mara nyingi sana nikiona picha yako tu kuna neno linanijia kichwani, ni huzuni, na mara nyingi unapenda sana kulitumia kwenye page yako ya Instagram. Hili neno huzuni, nini ulifikiria wakati unaamua kulipost na kuanza kulipublish watu yani wakaanza kulizoea?
Kuna picha, nadhani hiyo picha tulipigwa siku moja na wewe. Tulikuwa kwenye press na Mu wa Yanga Mu Vibe kwa hiyo niliposti picha nikiwa nadhani kuna picha ya kwanza nilitanguliza ambayo pia nilikuwa na kama niko na huzuni, nilikuwa kama kuna kitu nakishangaa kwenye ile press. Kwa hiyo niliona baadhi ya comment watu wanasema, wazee mbona mmesimama kihuzuni? Kwa hiyo baadaye mimi nikapata kweli, nikarudi kukagua picha kweli, nikaona picha na kuja kuangalia picha ya pili sasa ndo nimesimama peke yangu, inaonesha huzuni kweli kwamba natafakari. So I said okay, ni huzuni. Yani kwa hiyo jambo lolote ambalo linatokea linakuacha na huzuni. Mfano jezi kama zile za Punjab, yani lazima utikise kichwa unasema hii timu yetu hii ni huzuni kama wewe ni Yanga.
Ni huzuni.
Kwa hiyo it's like that, na ndo ikaondoka na watu. Ndio maana ukiangalia huzuni mara nyingi nitaiweka na picha ambayo wewe ukishasoma caption utaangalia kweli picha mimi mwenyewe nimekaa kihuzuni. So it was like that na watu wakaipokea.
Hivi ulitegemea pengine likapokelewa kwa ukubwa huu?
Hamna, sikutegemea, lakini mimi ninaamini kwenye maneno kwamba nina uwezo wa kukuza jambo na watu wakali, hata redioni hivyo hivyo nasema sikubonjoa, watu wanaondoka nayo, tunasema kwa mpigo watu wanapenda. So hata ile nisema hii tukizoesha tu kusema ni huzuni watu wataondoka nayo. Na leo unaona mtandaoni nimeona watu wanaweza kaniweka pale, watu wakasema ni huzuni. So kwangu mimi nafurahi watu wakitumia, nasema mimi nimesema hili neno na watu wameondoka nalo.
Sawa sawa, bwana Juma Ayo, mimi nimefurahi sana na nikushukuru sana kwa muda wako.
Mimi nikushukuru sana, hongera sana, unavaa vizuri, una present vizuri. Mungu akubariki.
Amin.
Asante.
Kimoja tu hapo umeacha.
Kipi?
Nitakwambia. Juma Ayo kwa namna ambavyo amezungumza. Jumamosi ni mchezo wa CAF Champions League. Young Africans atakuwa pale visiwani Zanzibar akijitafutia ama akijipambania alama tatu. Mimi sijui mambo yatakuwaje na wala sifahamu mambo yatakwenda kumalizikaje. Naitwa Dada B, nyuma kamera ipo hapo Dauda.